أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يا من دلع لسان صباحي بنطق تبرج وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلج وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرج وشعشع ضياء الشمس بنور تأجج. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taban, tukiwa katika kuelezea fadailu ahli albayt alayhimus salam, fadhila na utukufu wa ahlul baiti alayhimus salam, akiwemo Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, akiwemo Fatima Zahra alayha salam, akiwemo al-Imamu al-Hasani wal-Husaini alayhimus salam. Tutaangalia bishikli naam, kwa ujumla kunako fadhila za Ahlulbaiti alayhimus salam na mambo matukufu walioweza kuwa nayo watu kama hawa. Siku ya leo tutatosheka na aya moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuonyesha fadhila na utukufu wa Ahlulbaiti alayhimus salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Tukiitizama aya hii tunakuta kwamba ni aya ambayo inayomtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama atoke aende kuwapizana na manasara wa Najran, kwa sababu manasara wa Najran ambao idda'u al-haqqa li anfusihim, walidai kwamba wao ndio wa kweli, wa dhuhur ala din, na wakadai ya kwamba dini yao ndiyo dini ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anamtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aapizane na manasara wa Najran, ikithibiti ya kwamba kati ya manasara wa Najrani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mmoja wao yupo katika batil, basi laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imwangukie mtu kama huyo. Aya hii tunastafidi na tunapata nukta moja ya kimsingi ambayo nukta hiyo inadhihirisha fadhila na utukufu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Nayo ni kwamba limadha dhahaba ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila al-mubahala ma Ali ibn Abi Talib wa Fatima wal Hasan na Husaini. Ni kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda kuwapizana na manasara wa Najran, ni kwa nini alikwenda na Ali ibn Abi Talib? Ni kwa nini alikwenda na Fatima? Na ni kwa nini alikwenda na Hasan na Husaini? Ni kwa nini asiwachukue masahaba wengine? Ni kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awachukue watu wake wa karibu na awaache masahaba? Kwa hii ndiyo itakuwa mada yetu ya leo, limadha rasul dhahaba ma Ali ibn Abi Talib wa Fatima Zahra alayha salam wal Hasan na Husaini ila al-mubahala. Pana hikma gani Iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda kuwapizana amchukue Ali ibn Abi Talib na Fatima na Hasan na Husaini, awaache masahaba wengine. Kabla ya kuelezea sababu zilizomfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenda katika uwanja wa kuwapizana na Manasara wa Najran, akawachukua kina Ali, wakina Fatima, wakina Hasan na Husaini na akawaacha masahaba wengine. Kabla ya kuelezea sababu, kwanza tuangalie maneno ya Jabir bin Abdullah al-Ansar, maneno ambayo aliyeweza kuyapokea kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, yakionyesha fadhila na utukufu wa Ahlul Bait alayhimus salam. An Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah qala, Jabir anasema sami'tu Aliyan yaqul, nilimsikia Ali ibn Abi Talib alayhi salam akisema. Na hii hadith ni hadithi ambayo ni hisia, ni hadithi ambayo haina shaka kwa sababu imepokelewa bitariqatin hisia, ni hadithi ambayo inakubalika kwa wepesi na wala haina shaka. Jabir bin Abdullah anasema sami'tu Aliyan, kwa masikio yangu nilimsikia Ali ibn Abi Talib alayhi salam yaqulu, akisema na akidhihirisha utukufu na fadhila za Ahlul Bait alayhi salam. Ali ibn Abi Talib akisema ana akhul Mustafa la shakka fi nasabi, mimi ni ndugu yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wala hakuna shaka shaka katika nasabu yangu mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mimi ni ndugu yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rubitu ma'ahu, nimelelewa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mpaka Ali anasema laqad kuntu attabi'uhu ittiba'a al-fasil athara ummi, kulingana nilivyoishi na Mtume, nilivyokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad kuntu attabi'uhu ittiba'a al-fasil, nilikuwa nikimfuata Mtume bega kwa bega. Kile anachofanya Mtume ndicho ambacho nilichokuwa nikifanya mimi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ndiye ambaye aliyeweza kunilea mimi. Rubitu ma'ahu wasibtahuma waladi, na wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hao ndio watoto zangu mimi, wakina Hasan na Husaini. Wakati huo Imamu Ali alayhi salam alikuwa na watoto takriban wasiopungua 28, lakini anawataja watoto zake ambao ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Hasan na Husaini. Na tunafahamu ya kwamba Al-Hasan na Husaini ni wajukuu pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume alikuwa akiwapenda sana, mpaka yafikia wakati wakina Hasan na Husaini wanakwenda msikitini, Mtume akiwa anaswali wanampanda katika mabega, Mtume anaswali polepole ili asiweze kuangusha, kuwadondosha watoto kama hawa. Imamu Ali alayhi salam anajifakharisha na kuonyesha ubora wa Ahlulbayt alayhi salam kupitia vijana wawili, akisema wasibitahuma waladi, wajukuu zake Mtume Muhammad ambao ni Hasan na Husaini, hao ndio watoto zake, hao ndio watoto zake. Kisha anaendelea Imamu Ali alayhi salam anasema jaddi wa jaddu Rasulillah sallallahu alayhi wa ali munfaridu, babu yangu mimi Ali babu yangu mimi na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi munfaridu, ni kitu kimoja, wala hatutofautiani. Mimi na Mtume Muhammad tunashirikiana katika babu yake Mtume Muhammad ambaye ni Abdul Muttalib, ndiye babu yangu mimi Ali ibn Abi Talib salatullahi wassalamu alayhi. Na ukitizama historia, Mtume anathibitisha kwamba baba yake na babu yake walifariki hali ya kuwa ni Waislamu. Mtume mwenyewe anasema lam azal unqal min aslabi tahirin ila arhami tahirat, sikuacha kutolewa kutoka katika migongo ya wanaume watukufu wakina Abdullahi, wakina Abdul Muttalib. Lam azal unqal min aslabi tahirin ila arhami tahirat, sikuacha kutolewa kutoka katika migongo ya wanaume watukufu ila arhami tahirati, na kwenda katika vifuko vya uzazi vya wanawake ambao waliosafika, vya wanawake ambao waliokuwa watukufu, hawajaguswa na uchafu. Kwa hiyo baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifariki hali ya kuwa ni Muislamu na wala hajawahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili uamini kwamba wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama maneno ya baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali ambaye ni Abdullahi, maneno ambayo aliyoweza kuyatamka katika wakati wa maisha yake. Ni pale ambapo mabanati wa Kikureishi walipotamani kuolewa na Abdullahi ambaye ni baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Na hapa ndipo utapoona ya kwamba familia bwana Mtume Muhammad, Ahlul Bait alayhim salam na Banu Hashim kwa ujumla ni watu ambao waliokuwa na mambo matukufu. Wanawake wa Kikureishi, mabinti wa Kikureishi walitamani kuolewa na baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Kwa nini walitamani mabinti wa Kikureishi kuolewa na Mtume? Kwa nini walitamani? Ni kwa sababu baba yake na Mtume Muhammad ambaye ni Abdullahi alikuwa amebeba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An-nur, nuru ya Mtume kana yatalala fi wajhihi, ilikuwa inamelemeta katika uso wa Abdullahi. Sasa mabanati wa Kikureishi walitamani kuolewa na Abdullahi. Baadhi ya wanawake walimsubiria njiani Abdullah wakimuomba kwamba wawe naye karibu. Maneno aliyeweza kuyatamka Abdullah baba yake na Mtume. Na hapa ndipo utaona kwamba Ahlul Bait alayhimus salam ni watu ambao sio wa kawaida, ni watu ambao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama maneno ya Abdullah. Abdullah anasema kumwambia Mwenyezi Mungu, na anadhihirisha imani yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akisema amma alharamu falmamatu duna walhillu la hilla faastabina wa fakaifa bil amri alladhi tabghinu yahmi alkarimu ardahu wa dina. Amma alharamu falmamatu duna, mimi Abdullah ambaye nimebeba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Amma alharamu ya Rabbi, wanawake wananitaka mimi ni kuasi ya Rabbi. Amma alharamu falmamatu duna, mimi kukuasi wewe ya Rabbi na kuomba unijalie kifo, na kuomba ya Rabbi unifishe, kama utaniona kwamba mimi Abdullah Itatokea siku nitakuasi mimi, nitakuasi wewe ya Rabbi. Amma alharamu falmamatu duna, ninakuomba unijalie kifo mimi nife. Walhillu la hilla faastabinahu, kuniondolea kifo nisikuasi, au unijalie mimi niendelee kuishi nisikuasi. Kama nitaendelea kukuasi ya Rabbi, kama itatokea siku ninaweza kukuasi ya Rabbi, na kuomba unijalie kifo. Walhilu la hilla faastabina, kuniondolea swala hili ama kunibakishia na kuachia katika mamlaka yako ya Rabbi. Wa kaifa bil amri alladhi tabghinu, vipi kwa mtu ambaye mwenye jambo lake ni kwa nini asilithamini? Mimi ninathamini nuru ambayo iliyoweza kuwepo katika mgongoni wangu, nimbeba nuru nzito sana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yahmil karimu ardha, mtu mkarimu ni yule ambaye mwenye kutetea familia yake, mwenye kuhifadhi familia yake, wa dina, na pia akahifadhi dini yake. Kwa hiyo Abdullah alikuwa anaitetea familia yake isiweze kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa anahifadhi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo ilikuwa ni imani ya baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni namna gani alivyodhihirisha imani, anakubali kufa kuliko kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mtume alisema ya kwamba lam azal unqal min aslabi tahirin ila arhami tahirati, sikuacha kutoka katika migongo ya wanaume watukufu, migongo ya wanaume ambao haujawahi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila arhami tahirati, na kuingizwa na kwenda katika vifuko vya wanawake ambao waliokuwa wataharifu, waliokuwa watukufu, hawajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio utukufu wa Ahlul Bait alayhim salam. Ahlul Bait wametoka katika ukoo, wametoka katika familia ambazo zilizosafika, ambazo hawakumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia angalia iman ya babu yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni Abdul Muttalib, na ambaye ndiye babu yake na Ali ibn Abi Talib sallallahu wasalamu alayhi. Tizama imani zao walizokuwa nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikutokea hata siku moja wakimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kufahamu imani ya Abdul Muttalib ambaye ndiye babu yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na ambaye ndiye babu yake na Imamu Ali alayhi salam, utagundua fadhila na utukufu wa Ahlul Bait alayhi salam. Angalia kisa cha Abraha wakati alipotaka kuvunja Al-Kaaba, Abdul Muttalib alimwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utakuta Abdul Muttalib alizungumza maneno ambayo yanadhihirisha imani yake na yanadhihirisha utukufu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Wakati Abraha alipokwenda katika mji wa Makka na kusogea katika haram, anataka kuvunja Al-Kaaba, Abdul Muttalib alikwenda usiku wa manane, fi jawfi al-layl fi al-Kaaba, alikwenda katika Al-Kaaba usiku wa manane, anakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika katika mlango wa Al-Kaaba, tizama maneno ya Abdul Muttalib aliyoweza kuyasema. Utakuta kwamba ni maneno ambayo yanadhihirisha imani ya Ahlul Bait alayhi salam, yanadhihirisha imani ya Abdul Muttalib, yanadhihirisha ya kwamba Ahlul Bait alayhi salam ni watu watukufu, ni watu ambao wenye fadhila. Ndiyo maana msomi wa Kimisri alipoambiwa awasifu Ahlul Bait alayhi salam, akisema kaifa asifuhum, nitawasifu vipi Ahlul Bait alayhi salam, walam ajid kalimati liwasfihim, sijapata maneno ya kuweza kuwasifu Ahlul Bait alayhi salam. Ulimi wangu hauwezi kuwasifu Ahlul Bait alayhi salam kwa sababu utukufu wao umezidi ulimi wangu. Abdul Muttalib alipofika katika Al-Kaaba, kwenye mlango wa Al-Kaaba, alizungumza maneno yafuatayo.
Akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, munajian lillahu Subhanahu wa Ta'ala, akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma anta anisa almustahshin, ya Rabbi, wewe ndiye ambaye mwenye kuondoa upweke katika nyoyo za wanadamu. Wala wahshatan ma'aka, na wala hakuna upweke kwa atakayekuwa na wewe ya Rabbi. Falbaitu baituka, hii Alkaaba ambayo anayotaka kuivunja Abraha, hii ni nyumba yako ya Rabbi. Walharamu haramuka, na hii haramu ni haramu yako ya Rabbi. Wadaru daruka wa nahnu jiranuka, sisi ni majirani, sisi hatuna ubavu wa kumzuia Abraha. Annaka tamnau anhu ma tasha, wewe ndiye ambaye unaweza kumzuia unayemtaka ya Rabbi. Wa rabbu dar aula biddar, na mlezi wa nyumba ndiye ambaye anastahiki kuizuia nyumba yake. Thumma anshaa yaqul, kisha akawa anasema Abdul Muttalib. Na hapo ndipo utaona ya kwamba anapodhihirisha imani yake na udhihirika kwamba Ahlul Bait alayhim salam wazazi wao pia walikuwa ni watu watukufu na wala hawajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisema ya Rabbi, tena anamwita ya Rabbi, anamwita Mola wangu. Abdul Muttalib anamwita Mungu wangu, ya Rabbi, ewe mlezi wangu, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli yake hii yadhihirisha ya kwamba Abdul Muttalib alikuwa si kafiri. Abdul Muttalib alikuwa ni Muislamu. Lau asingekuwa ni Muislamu, asingemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia lafdhi ya Rabbi, tamko ewe Rabbi, asingetumia. Lakini Abdul Muttalib kwa sababu yeye alikuwa anafahamu ya kwamba katika mgongo wake kulikuwa na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndiyo maana akasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, la arju lahum siwaka, sikutegemei, siwategemei wao isipokuwa ni wewe Rabbi. Wewe ndiye ambaye utakayeweza kumzuia Abraha asiweze kuvunja Al-Kaaba. Ya Rabbi famna minhum himaka, ya Rabbi wazuie wasiweze kuvunja nyumba yako. Inna aduwa albaiti man adaka, hakika adui wa nyumba yako ni yule ambaye mwenye kuifanyia uadui. Inna aduwa albaiti man adaka, hakika adui wa nyumba yako ni kana ya kwamba anakufanyia uadui wewe ya Rabbi. Imnaahum in yukhribu finaka, wazuie wa lengo lao ni kutaka kuharibu nyumba yako ya Rabbi. Ukiangalia maneno haya ya Abdul Muttalib yanadhihirisha imani yake na imani ya Ahlul Bait alayhi salam na utukufu wa Ahlul Bait alayhi salam. Pia tumtizame mtu wa mwisho ambaye atoka katika ukoo na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ambaye ni Abu Talib, ambaye ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Talib alikuwa akiisifu nafsi yake katika mitaa, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilelewa na Abu Talib. Kwa hiyo Abu Talib akufa hali ya kuwa ni kafiri. Abu Talib amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, japokuwa kuna baadhi ya watu wajaribu kupotosha ili ufahamu ya kwamba Abu Talib amefariki hali ya kuwa ni Muislamu. Abu Talib alidhihirisha imani yake na kuonyesha ya kwamba Ahlul Bait alayhim salam wa Banu Hashim walikuwa ni watu watukufu. Siku moja Abu Talib alikuwa akiisifu nafsi yake na alikuwa akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wenzake na mbele ya Mayahudi. Abu Talib alikuwa akisema kuambia Mayahudi, ayuha yahud, enyi Mayahudi, lam tajidu minna kithbatan qat, hamtoweza kunikuta mimi Abu Talib nimezungumza uongo, hamtoweza kumkuta huyu Muhammad sallallahu alaihi wa ali akizungumza uongo.
Wala amalan mukhalifan lilhikma, na wala hamtoweza kuona tunafanya matendo ambayo yanayopingana na hikma na busara ya mwanadamu. Wala aklan anil haram, hamtoweza kunikuta mimi Abu Talib nikila haram, hamtoweza kumkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia akila haram. Indama samia alyahud hadhihi sifat, Mayahudi waliposikia sifa hizi ambazo alizokuwa akizitoa Abu Talib, akisifu nafsi yake, akijisifu na akimsifu huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mayahudi hawakukubali. Mayahudi wakasema ya kwamba sisi tutafuatilia, je, ni kweli nyinyi amwasi Mwenyezi Mungu? Je, ni kweli nyinyi hamli haramu? Siku moja Mayahudi wakataka kuwajaribu Ahlul Bait, wakataka kumjaribu Mtume, wakataka kumjaribu Abu Talib. Je, ni kweli awali haram? Je, hizi sifa ambazo Abu Talib anazozisambaza mitaani za kweli? Wakatoka Mayahudi watatu, fasaraqu dajajatan, wakaiba kuku, warasaluha ila Abi Talib, ile kuku wakaipeleka kwa Abu Talib. Waraqabu hadhihi al-amaliya, na wakawa wanailinda ile kuku, kwa sababu wale Mayahudi watatu walipoiba ile kuku walikwenda kuichanganya na kuku za Abu Talib, wakiwa wanalenga ya kwamba ipo siku Abu Talib atakwenda kuichinja ile kuku, na hapa atakuwa Abu Talib amekula haramu. Basi wale Mayahudi walipoiba ile kuku na kuichanganya katika kuku za Abu Talib, ikatokea siku moja Abu Talib akakamata ile kuku na akawa ameichinja. Alipoichinja ile kuku, na hapa ndipo utaona kwamba Banu Hashim na kwa ujumla na Ahlul Bait alayhim salam ni watu watukufu, ni watu ambao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao waliobeba karama. Abu Talib alipoichinja ile kuku, baada ya kupikwa na kuwekwa katika meza, watu wote walikula ile nyama ya kuku ambayo ilikuwa ni kuku ambayo Mayahudi waliiba wakaichanganya na kuku za Abu Talib. Lakini la ajabu ni kwamba wakati walipokusanyika na Mtume alikuwepo na Abu Talib alikuwepo katika meza na wengineo, walipotaka kula ile kuku, watu wote walikula ile kuku isipokuwa Abu Talib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali hawakuweza kula ile kuku. Na hapo utaona kwamba utukufu wa Abu Talib na utukufu wa Ahlul Bait alayhi salam kwamba ni watu wa pekee, ni watu ambao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wote walikula ile nyama ya kuku isipokuwa Abu Talib na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hawakuweza kuila ile nyama ya kuku. Fahafidhahum Allahu an akli alharam, Mwenyezi Mungu akawahifadhi na kula haramu. Wa adraka alyahud, Mayahudi wakashangaa sha'nan Abi Talib Muhammad, Mayahudi wakadiriki utukufu wa Abu Talib na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakatambua ya kwamba familia bwana Mtume Muhammad, wakatambua ya kwamba Bani Hashim akiwa Mtume Muhammad atoka kule, akiwa Imamu Ali alayhi salam ndiyo asili yao, kwamba ni watu watukufu, sio watu wa kawaida, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaridhia. Kwa hiyo Ahlul Bait alayhim salam wakiwemo wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni watu ambao watukufu. Ndio maana Imamu Ali alayhi salam aeleza maneno ya kudhihirisha kwamba Ahlul Bait kwa ujumla na Banu Hashim kwa ujumla ni watu ambao waliobeba utukufu waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hawakuweza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu akiwa anasema jaddi wa jaddu Rasulillah Munfaridun, babu yangu mimi Imamu Ali alayhi salam na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kitu kimoja. Ndugu zangu, tutaishia hapa katika kuelezea utukufu wa Ahlulbayt alayhimus salam na katika kuelezea utukufu walioweza kuwa nao wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kuendelea katika kipindi cha pili, tueleze ni kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dhahaba ila almubahala, alikwenda kuwapizana na manasara wa Najirani, lakini alikwenda na Ali, alikwenda na Fatima, alikwenda na Hasan na alikwenda na Husaini. Ni kwa nini awachukue watu wa karibu yake? Ni kwa nini asiwachukue masahaba? Ni ipi hekima ya Mtume kwenda na watu wa karibu yake na kuacha masahaba? Inshallah katika kipindi kijacho tutazungumzia na kueleza sababu na dalili ambazo zilizomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika mubahala kuwapizana na manasara wa Najirani, akamchukua Ali na Fatima na Hasan na Hussein. Ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي.